All right, let's get on the by-election campaign trail. And Trans-Nzoia Governor George Natembeya's motorcade came under attack while campaigning for the Chwele/Kabuchai ward by-election candidate Eric Barasa in Bungoma. United opposition leaders, while campaigning for the Malava by-election DAP-K candidate Seth Panyako, condemned the incident, terming it a cowardly act. Even as Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi warned Natembeya that he will lose his gubernatorial seat for being on, quote, the wrong side of history. Seth Olale on the Malava by-election watch.
Ni polisi ama?
The ongoing campaigns for the Chwele/Kabuchai ward by-election took an ugly twist after Trans-Nzoia Governor George Natembeya's motorcade came under attack.
Hiyo ni bunduki.
While campaigning for the Chwele/Kabuchai ward by-election candidate Eric Barasa in Bungoma.
Ni nini? Twende wewe. Twende wewe fanya. Twende wewe funga mlango.
Kama viongozi ambao wanafuata haki yao ya kutafuta kura, kukutana, kuassemble na kuongea, kujiexpress na watu wao mchana mchana mchana, tunaweza kupigwa risasi. Do we still have a country? Bado tuko na taifa.
United opposition leaders while campaigning for the Malava by-election, DAP-K candidate Seth Panyako condemned the incident, blaming the violence on their political rival, who they accused of trying to disrupt the upcoming mini-polls.
Kama sio askari kumvuta ingia hapo ndani, you don't know what would have happened. Live bullets. Na mimi nataka niulize nikiwa hapa Malava, je, Chwele na Kabuchai ni Kenya?
Chwele kule tunapata report, huenda tukawa tumepoteza vijana wawili, wamepigwa risasi, wameuawa na polisi ya Bwana Kasongo. Sisi twasema, Bwana Kasongo, how much blood do you want to shed in this country?
Speaking during the burial ceremony of Edgar Busieka's father in Malava, the leaders called upon IEBC to take action against the perpetrators.
Ni kwa nini kila wakati kunakuwa na violence in Chwele, mahali ambapo speaker mwenyewe wa bunge National Assembly anatoka hapo na anasimamia the whole thing about keeping order in the country.
Speaking during a community empowerment exercise in Navagara, Malava, where he campaigned for the UDA candidate David Ndakwa, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi warned the Trans-Nzoia County Governor that he risks being a one-term leader due to his political trajectory.
Pia wewe unaishi kwa nyumba ya vioo. Tukifika 2027 sisi tuna vijana tayari watasimama governor Trans-Nzoia. Mimi nakwambia Natembeya, utatembea tu Trans-Nzoia.
Sawa. Mudavadi rubbished Jubilee's deputy leader Fred Matiang'i's leadership, stating he has no moral authority to govern the people of Kenya as president.
Wewe wakati ulikuwa mkubwa wa interior, bado kuna maswali tunangoja. Mili 500 zilipatikana huko kwa Yala, wewe ukiwa waziri wa interior. Wakenya bado wanangoja maswali hayo yajibiwe vizuri.
Mnataka kazi? Tukifika hapa Namagara tujenge ama tulete mdomo mdomo tu? Mnataka tujenge? Ndio Ndakwa akifika aendeleshe development ama alete fitina?
Seth Olale, Citizen TV.